Hii ni Mtoro TV.
اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. رحماء بينهم تراهم ركعا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه. يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام.
صدق الله العظيم.
Hiyo ni Qur'ani tukufu iliyosomwa kwenu na Fadilatu Sheikh Hassan bin Shaha. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri na ampe umri mrefu na mwisho uliokuwa mwema. Baada ya Qur'ani tukufu, moja kwa moja tuingie katika salatu ala nabi. Salatu ala nabi itakayosomwa na Madrasatu Aminatu Islamia kutoka kule mjini Moshi. Madrasatu Amina kutoka mjini Moshi. Tafadhal mashkuran ilma ajura.
Na imani kila mmoja aliyekuja hapa alipata mwaliko, lakini katika taratibu zetu inapendeza kukaribishwa. Tumekuja kwa ajili ya ufunguzi wa kituo na muda wa ufunguzi ndio huu. Haiwezekani tu tunasherehekea, tuna tamayur, lakini jambo lenyewe lililotuleta hapa bado hatujalitimiza. Kwa hiyo sasa hivi nitamkaribisha Sheikh wa wilaya ya Ilala. Kituo chetu hiki cha Alhaji Masaudi kipo katika mtaa huu wa Kigezi, kata ya Mbuyuni, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Sheikh wa wilaya Ilala ni Sheikh Adam Yusuf Mwenyepingu. Yeye tutampa dakika 2 afanye mawili kwa sababu tupo nyuma ya muda. Jambo la kwanza, kwa sababu yeye ndio mwenye wilaya yake na markazi hii ipo Ilala, basi atatukaribisha kwa niaba ya mlezi wa kituo hiki, Managing Director Nduvini Auto Works Limited, Alhaj Masaudi Msangi, na viongozi wote wa kituo hiki. Dakika ya pili atamkaribisha sahibul maqam, mgeni wetu rasmi, Fadilatu Sheikh Ad-Doktor Alhadi Musa Salim An-Naqshbandi, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, ambaye yeye Atakuja kufanya ufunguzi na uzinduzi wa kituo chetu na atakuja kutuasa na kutupa nasaha waumini wake wa mkoa wa Dar es Salaam.
Wa ya Rasul Allah, ju'ilat hayatuka lizamani rabi'a wa masha bashiruka fi an-nahari mudhi'a. Allahu akbar hina bashara qailan wahaba al-ilahu ila al-anami shafi'a. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi wa hafla hii, Dr. Sheikh Alhadi Musa Salum, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam na mwenyekiti wa kamati za amani, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania na mwenyekiti wa Jumuiya ya Walimu wanaosomesha Qur'ani Tanzania JUWAKUTA. Kazi ambazo nimepewa, natakiwa nifanye kazi mbili kwa wakati mmoja. Kazi ya kwanza ni kuwakaribisha katika eneo hili kwa niaba ya Alhaj Mas'ud Msangi. Kwa hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakukaribisha katika wilaya ya Ilala, mkoa huu wa Dar es Salaam, katika kata hii ya Buyuni na mtaa huu wa Kigezi, kama vile ambavyo tunavyomkaribisha mudir wa Zahara, na kama ilivyo niwakaribishe pia mashekhe wenzangu wa wilaya, Shekhe wa wilaya ya Kigamboni Sheikh Abdallah Idi Al-Hadrami, Shekhe wa wilaya ya Ubungo shemeji yangu Sheikh Maulid Kidebe, na shekhe wa wilaya ya Kinondoni mzee wetu tunayemuogopa Sheikh Muhammad Muhenga. Lakini pia mheshimiwa mgeni rasmi, katika hafla hii kama tunavyojua wilaya yetu ya Ilala ina kata 36. Mashekhe wa kata wapo, kata mwenyeji kata ya Buyuni Sheikh Abdu Hakungwa yupo, Shekhe wa kata ya Ukonga Abdallah Shiba, Shekhe wa kata ya Jangwani ambaye anapenda ibadilishwe jina lakini haiwezekani, Sheikh Abdurrahmani Makonde, itabakia kuwa ni Jangwani tu. Shekhe wa wilaya ya kata ya Kigamboni, na mashekhe wengi nawaona wapo hapa wamehudhuria katika hafla hii tukufu. Kwa hivyo katika nafasi hii ya mwanzo niwakaribishe sana katika wilaya hii ya Ilala. Ilala ni njema na iko tulivu kama mnavyoona, hali ya hewa ni safi. Kwa hivyo karibuni sana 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 kabisa, na Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kila la kheri. Hatua moja mlioipiga kuja hapa, Mwenyezi Mungu afute makosa yenu, na ile hatua ya pili basi Allah anyanyue daraja zenu. Kazi ya pili niliyopewa ni kumkaribisha mheshimiwa mgeni rasmi Shekhe wetu wa mkoa Sheikh Alhadi Musa Salum, ili aweze kufanya lile ambalo limetufanya tuwe hapa. Mheshimiwa Shekhe wa mkoa, sisi tunafahamu kilio chako kikubwa, mara nyingi umekuwa ukilisemea jambo hili juu ya mabadiliko ya tabia nyoyo, namna watu tulivyoweza kubadilika katika maadili, na mara nyingi umekuwa ukilisemea hilo na kuwataka watu wanaoishi katika mkoa huu wa Dar es Salaam, kama sio Tanzania kwa ujumla, tuweze kubadilika na tujipambe katika tabia zilizokuwa nzuri. Kwa hivyo uzinduzi wa kituo hiki maana yake ni tafsiri halisi ya lile ambalo umekuwa ukilisemea mara kwa mara. Nyoyo za watu zitasimikwa vizuri hapa, zitalelewa vizuri na zitaongozwa vizuri kwa hakika. Kwa hivyo sisi watu wa Ilala tunatafsiri maneno yako kwa matendo, kwa kuanzisha vitu kama hivi, na tunamshukuru sana Alhaji Mas'ud kwa kuweza kufikiria na kuanzisha jambo hili. Kwa hivyo bila ya kupoteza muda, nikuombe sasa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Alhaji Sheikh Dr. Alhaji Musa Salum na mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Na mwenyekiti wa jumuiya ya walimu wanaosomesha Qur'ani Tanzania JUWAKUTA, lakini kwa namna ya kipekee ni mwenyekiti wa mashehe wote Tanzania wapenzi wa Yanga. Kwa hivyo tunakuomba hafla hii sasa ni yako, uweze kuzungumza na hadhira hii. Hii ni timu ya ubingwa ambayo haina mashaka kabisa. Mheshimiwa Shekhe, karibu sana.
Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin alqa'il innama bu'ithtu mu'alliman wa ba'd. Samahatu Sheikh Mudir Madrasati Zahra Sheikhana Alhabib Sheikh Ibn Khamis, sawa sawa. Samahatu Sheikh Alwilaya Ilala Sheikh wetu Sheikh Adam Nyipingu, Sheikh wa wilaya ya Kigamboni Abdallah Idi Hadrami, Sheikh wa wilaya ya Ubungo Sheikh Maulid Kidebe, Sheikh wa wilaya ya Kinondoni Sheikh Muhammad Muhenga, mashekhe wa kata wote mliopo hapa, maimamu, lakini kwa namna ya kipekee mwenyeji wetu Alhaji Masudi Nduvini, lakini pia pasina kuwasahau wajumbe wa baraza la mashekhe waliopo hapa, maustadhi na mashekhe mbalimbali. Hadhara ni nzuri sana, walillahi alhamdu, imependeza na imekamilika. Tumekuja kuzindua kituo cha Alhaji Masudi hapa Chanika, kituo cha ilmu, kituo cha malezi, kituo cha Kiislamu, kituo ambacho matarajio yetu makubwa kitatoa elimu kwa watoto wetu, kitatoa elimu ya malezi bora kwa vijana wetu, na hatimaye kuwa na Waislamu ambao wenye maadili, kuwa na jamii ambayo itakuwa na maadili, jamii ambayo itampendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunavyojua kwamba Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam bu'isa liyutammima makarim al-akhlaq. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa ili aje kutimiza tabia njema. Tabia njema zilifundishwa na manabii wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila nabii alifundisha maadili, kila nabii alifundisha tabia njema. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kukamilisha tabia hizo. Innama bu'istu liutammima makarim al-akhlaq. Na Mwenyezi Mungu akampa shahada kwamba amefaulu katika hilo, ameshinda katika hilo. Akamwambia wazi, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia zilizo nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila jambo, ukitaka tabia nzuri mtazame Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika maisha ya ndoa mtazame Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika biashara mtazame Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kazi mtazame Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mahusiano mtazame Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kula, hata namna ya kula kiadabu, mtazame Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata katika kukaa, hata katika kutembea, hata katika kuongea, mtazame Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiye qudwa, Ndiye kigezo chetu sisi kama Waislamu. Idhan tunataraji kwamba kituo hiki cha Alhaji Masud kitakuwa ni kituo bora kabisa ambacho kitatoa watoto wetu wa Kiislamu katika maadili. Na tunapozalisha watoto katika maadili, na bila shaka dini zote zinafundisha maadili, maana yake ni kwamba tunatengeneza raia wema, tunatengeneza raia ambao hawatasumbua serikali yao. Tutakuwa na vijana waadilifu, hatutakuwa na wahalifu, hatutakuwa na vijana ambao wanafanya mambo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan serikali haitapata shida, serikali haitashughulika tena na namna ya kupambana na uhalifu, kwa sababu tayari raia wake, wananchi wake wamekwisha tengenezwa. Kwa hiyo hili ni jambo jema sana ambalo leo tunakuja kulishuhudia. Ndugu zanguni, hapa mimi ni kwangu. Alhaji Masudi ni mwenzangu na ni rafiki yangu sana, na nilipenda leo niwepo hapa mpaka jioni, na ndio ulikuwa ni mpango wangu, lakini kwa dharura ambayo iliyotokea nitalazimika niwaache kidogo, na ratiba hii atakayenikaimu ataendelea nayo.
Jambo ambalo lipo sasa hivi kila mmoja akamuelewa. Mwisho shekhe amehitimisha kwa kuzindua kituo na ndio kazi anayokwenda kuifanya sasa hivi.
Ni kuelekea katika uzinduzi wa kituo cha Alhaji Masudi hapa Chanika jijini Dar es Salaam. Kama unavyomuona shekhe wa mkoa, shehe wa wilaya na wageni mbalimbali akiwemo Alhaji Masudi mwenyewe katika uzinduzi wa kihistoria hapa Chanika jijini Dar es Salaam. Ngoja tuangalie tukio hili. Wageni mbalimbali wametoka sehemu mbalimbali, mudiri wa kutoka Tanga wapo hapa, tunao mashehe wa wilaya, mashehe katika jiji la Dar es Salaam, kata zote nao wamehudhuria katika tukio hili la kihistoria katika jiji la Dar es Salaam hapa. Tayari kama mnavyomwona shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam amekwisha fungua utepe katika hii markazi ya Alhaji Masudi iliyoko Chanika jijini Dar es Salaam. Kama mlivyomsikia shehe wa mkoa, kituo hichi kitasaidia watu wengi, kitaelimisha watu wengi, ambacho kiko pembeni kabisa ya jiji Dar es Salaam. Hivyo tunaelekea katika eneo rasmi sasa hapa kwa ajili ya ufunguzi wa kitambaa kwa ajili ya kumbukumbu. Tayari shehe wa mkoa wa Dar es Salaam amekwisha fungua kitambaa hicho. Alhaji, kituo hichi cha Alhaji Masudi Islamic Center kimefunguliwa na Alhaji Musa Salum, shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, leo tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2023. Kama mnavyoona watu mbalimbali, jopo la waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari, ambapo tuna Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam katika eneo hili. Kama mnavyoona, huu ndio msikiti. Mpenzi mtazamaji, Alhaji Masudi mwenyewe ndio anafungua kuonyesha wageni mbalimbali.
Madarasa na kule kuna nyumba za kulala wanafunzi. Katika hichi kituo tumejenga madarasa matatu.
Kuna darasa moja ambalo wanafunzi wanafundishwa kompyuta na darasa lingine wanafundishwa mambo ya mechanics. Mimi ni fundi garage, kwa hiyo watakuja kwangu kujifundisha field na kupata kazi. Kwa hiyo tunalaza wanafunzi 25 mpaka sasa hivi, na tuna walimu wanalala hapa hapa. Tuna nyumba tatu za walimu. Kwa hiyo baada ya shehe kumaliza ufunguzi, watu wote mnaruhusiwa kuangalia muone mabweni ambako wanafunzi wanakolala, na tunahitaji vile vile vijana ambao waweze kuja kufundisha, na vile vile bado nitahitaji elimu ya wazee namna ya kupata mitaala ya kufundisha, ili tuwe na sekula ambayo sio mwanafunzi anasoma tu kuanzia Januari mpaka Februari ajulikane anasoma nini. Tuwe na sekula ambazo zitakazokuwa mtu akifeli basi tunamruhusu akaendelee na shughuli zingine, lakini hatuwezi kukaa na watoto ambao hawawezi kuendana na sekula za dini. Umeshaelewa? Kwa hiyo tutakuwa na kipindi na madarasa na mitihani ya kuweza kuja kusoma hiyo, kufanya hiyo. Umeelewa? Kwa hiyo ndio utaratibu wetu ambao tunategemea kufanya na malengo yetu ndio hayo, na tuna nyumba nyingine kubwa tunajenga, na kama tulivyoeleza tumeanza kituo cha watoto wa kike ambao watakuwa na walimu wao watalala hapo hapo, kwa sababu vile chuo kikubwa vile vile cha watoto wa kike. Bado tunaendelea kufanya utaratibu na watu wa VETA ili tupate certificate ya kuendelea na chuo cha ufundi hapo.
Imeandaliwa risala na shekhe hapa ameipokea kama mgeni rasmi kwa ajili ya kuangalia na namna gani ya kuweza kutekeleza yale yaliyomo inshallah.
Hii ni Mtoro TV.